The kingdom of God has come, kumaanisha ya kwamba Yesu Kristo alikuja na habari ya ufalme. Yesu alikuja na habari za ufalme, na ninataka uelewe hivi: Yesu Kristo amekuja na habari za ufalme, na wakati ule kuna mfalme ambao ametawala nchi ya Waroma, maana Israeli walikuwa ni mateka. Israel was under the colony of Roman Empire, na Roman Empire ilikuwa imetawaliwa, ilikuwa ina mfalme ambaye alikuwa anaitwa Caesar, na Caesar was Lord. Caesar was like God. Wakati ule ukimdharau Caesar ama ukijiinua juu ya Caesar, ulikuwa unauawa kwa kusulubishwa, na mashtaka ya yule mtu yalikuwa yanawekwa juu ya msalaba ambao amesulubishwa juu yake. Ndiyo unaona kwenye kile kitabu cha Mathayo 27:37, wakati Yesu Kristo amesulubishwa, tunaona wakitengeneza kibao, na kwenye kile kibao juu yake kimeandikwa ya kwamba Jesus the King of the Jews. Ukisoma 37 inasema, above his head they placed written charge against him. This is Jesus the King of Jews. What is a charge? A charge ni ile kitu, ile sheria umevunja. Yesu Kristo alikuwa amevunja sheria ya ufalme wa Waroma ambapo alikuwa amejiita Mungu. Na kwa sababu alikuwa amejiita Mungu katika ule ufalme, kwa Yesu kujiita Mungu na kujiita mfalme ni kumaanisha ya kwamba alikuwa anataka kuoverthrow Caesar. Alikuwa anataka kubadilisha utawala wa Caesar. Na mtu yeyote ambaye alikuwa anataka kubadilisha serikali ya mfalme yule, hiyo ilikuwa ni treason. Treason ni kumaanisha ya kwamba amelete mapinduzi. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia Yesu Kristo wakati ameingia Yerusalemu, inyamulu, wakati Yesu anaingia Yerusalemu, aliingia kwa shangwe na vivijo. Na ukaangalia vile walifanya, walitoa nguo zao wakatandika kwa barabara, na Yesu Kristo akabebwa na mwana punda. Haleluya! Na wakachukua matawi ya mitende wakiimba Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni, mfalme wa Wayahudi, Hosana juu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Wakati Sisa na wale waandishi wa habari na wachungaji na makuhani waliposikia zile vivijo na walipoona jinsi Yesu Kristo ameingia Yerusalemu, wakajua basi serikali ya Sisa imebanduliwa, kumekuja mfalme mwingine. Maana watu wengi waliandamana na Yesu, na ilikuwa ifanyike hivyo ndiyo mwana wa Adamu atukuzwe, ili kwa kule kutukuzwa mashtaka ipatikane, njia ya kumsulubisha Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati Yesu Kristo anasulubishwa, tunaona vitu fulani hapa. Kulikuwa na watu walikuwa wamefungwa. Bwana asifiwe sana. Na katika wale watu walikuwa wamefungwa, mmoja yao anaitwa Baraba. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa sababu wale watu walikuwa wanamchukia Yesu, wale viongozi, maana waliona Yesu anajiita mfalme, kwa sababu kila mara Yesu anapohubiri anahubiria watu akiwaambia, mnapokwenda muhubiri mkisema ya kwamba ufalme wa Mungu umekuja, ufalme wa Mungu umekuja. Na kwa sababu ufalme wa Mungu ulikuwa umekuja, sasa wale wakuu na viongozi wa masinagogi wakajiuliza, na kama ufalme wa Mungu umekuja, ni nani huyu mfalme? Ni nani huyu mfalme? Hebu sikia kwenye pale Matthew 27 verse 23. Biblia inasema hivi. Wacha nianzie 21. Verse 20. But the chief priests and the elders persuaded the crowd to ask for Barabbas and to have Jesus executed. The word execution ni kumaanisha kwamba he must be killed. He must be killed. Unasikia? Chief priest, kuhani wa kanisa, akaambia watu, tukienda kotini mwambie judge, sisi hatutaki Yesu, sisi tunataka Baraba afunguliwe. Uchochezi, wakachochea, wakasema hatutaki Yesu, tunataka Baraba. Hebu tuendelee tusikie. Verse 21. Which of the two do you want me to release to you? Asked the governor. Wakati ule governor ndiye alikuwa kama judge, na koti ya Wayahudi ilikuwa ni kiwanja. Kama umetenda makosa unapelekwa kwa kiwanja, na governor anaitwa, accusers wanaitwa, wanaambiwa mshuhudie juu ya mtu huyu ni nini amefanya. Sasa the chief priest, wakuu wa masinagogi, wakasema ya kwamba tukienda kotini mwambie gavana, sisi hatutaki Yesu, sisi tunataka Baraba aachiliwe. Bwana asifiwe sana. Biblia inaendelea kusema, wakajibu wakasema, Baraba, Baraba, Baraba aachiliwe. Verse 22. What shall I do then with Jesus who is called the Messiah? Pilate asked. Pilato akauliza, na kama tutaachilia Baraba, naye Yesu wenu mfalme wa Wayahudi tutamfanya nini? Unajua, Pilato alikuwa ni mwelevu, hakutaka kuwekelea Yesu mashtaka, maana akiwekelea Yesu mashtaka, Wayahudi walikuwa ni werevu na wale wa Roma walikuwa ni wasomi, walikuwa wanajua kabisa kwa kuwekelea mtu mashtaka, ile adhabu ama yule mtu akifa, damu yake itadaiwa juu yako. Mateso yale yule mtu amepata, zile shida yule mtu amepata, kwa kule kuteseka, kama yule mtu atakufa, ile damu ya yule mtu itadaiwa juu yako. Na kwa sababu Pilato alikuwa ni mwerevu, akajua hapa mimi nikimsulubisha Yesu kupitia kwa kusindikisha kwangu, damu ya Yesu itadaiwa juu yangu. Kwa hivyo wacha nirudishie makutano mashtaka, waniambie tukiondoa Baraba basi tutafanyaje na Yesu wenu? Hebu sikia vile walijibu. But they shouted all the louder, "Crucify him! Crucify him!" Wakasema, msulubishe, msulubishe, msulubishe. Yaani kwa sababu wamechochewa na makuhani. Unajua makuhani ndio walikuwa wachungaji wa enzi zile. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wale wachungaji Wakachochea wale watu, wakaambia wale watu, mtakapoulizwa tufanyeje na Yesu, mseme hivi, hasulubiwe, hasulubiwe, hasulubiwe. Na kwa sababu watu walikuwa ni wengi, Pilato akaona sasa hapa mimi sina njia ya kufanya, wacha niruhusu huyu mtu asulubiwe, lakini kabla sijamsulubisha, hebu nifanye kitu. Sikia vile alifanya. Unataka kusikia vile alifanya? Biblia inasema hivi, wakati Pilato aliona ya kwamba hakuna njia ya kuhepa mashtaka haya, na sauti za makutano zilikuwa nyingi sana, akachukua maji akaosha mikono yake mbele zao, na akasema, mimi nimenawa damu ya mtu huyu, na nyinyi mchukue lile kesi. Kwa kizungu Biblia inasema it is your responsibility. Kwa lugha nyingine Pilato akasema, mimi sitamsulubisha Yesu, nyinyi mfanye vile mnataka na ye, mkitaka aishi aishi, mkitaka akufe akufe, lakini mimi nimenawa damu yake. Unajua, ukisoma vizuri, Mungu alikuwa amemtokezea mke wa Pilato usiku kwa ndoto na akamsumbua sana, na mke wa Pilato akamwendea Pilato akamwambia, jiepushe na mashtaka ya mtu huyu, mtu huyu hana makosa. Kwa hivyo, maana Pilato alitafuta jinsi ya kumwokoa Yesu, akaona anawe mikono, akanawa mikono, na aliponawa mikono wale watu wakapiga kelele wakijibu wakisema, damu yake iwe juu yetu na wana wetu. Sikia vile walijilaani Waroma, Waisraeli wakajilaani, wakasema damu yake iwe juu yetu, mateso yake yawe juu yetu na watoto wetu. Leo hii Israeli wanakufanga kama umbwa. Israeli wanaendelea kuteseka, na Israeli wataendelea kuteseka mpaka siku ya dunia. Kwa sababu gani? Walichukua damu ya Yesu kwa vichwa vyao na kwa watoto wao. Tangia siku ya Yesu mpaka leo Israeli wanamwanga damu. Kwa nini Israeli wanamwanga damu? Israeli wanamwanga damu maana walichukua mashtaka wakawekelea kwa kichwa chao, wakasema ya kwamba huyu Yesu Kristo tunataka afe, mwizi haishi, lakini damu ya huyu Yesu iwe juu yetu. Ninasema nini? Kuna vitu utaona na macho yako mpendwa, na uwepe. Kuna watu utaona wakiteswa ukimbie. Kuna watu utaona wakisengenywa unyamaze. Kuna watu utaona wakipigwa vita useme mimi sitanguza huyu. Manake ukidhubutu, damu ya yule mtu itakuwa kwa kichwa chako na watoto wako. Wakachukua laana, ile laana ikawa kwa vichwa vyao. Hata leo Israeli wanakufa. Sijui kama kuna siku inapita bila Muisraeli kukufa, kwa sababu Israeli walichukua damu ya mtu asiye na mashtaka, mtu ambaye hana hatia. Ninasema na wewe mtu wa Mungu, ukiona watu wanapiga watu wengine vita, jichunguze, jihadhari. Kuna wakati Mungu alimtokezea Labani kwa ndoto, akamuonya kuhusu Yakobo, akamwambia, sikiliza wewe Labani, ile njia ninaona ukienda nayo unaenda kuingia pabaya, na mimi kama Mungu sitaki wewe Labani uingie pabaya.
Mungu akamtokezea Labani kwa ndoto, akamwambia, wewe Labani, sikia maneno haya, usithubutu kunena mabaya, hata usithubutu kunena mazuri juu ya Yakobo. Akamuonya, akamwambia usizungumze kitu juu ya mtu huyu, maana huyu mtu amebarikiwa, huyu mtu nimemuita, huyu mtu nimemuinua. Unajua, tumeishi nyakati ambazo watu wanaongea vile wanataka kwa watu ambao wametiliwa mafuta. Tumeishi wakati ambao mtu anaweza akatukanana mtiliwa mafuta wa Mungu, mtu anaweza akamtusi mchungaji. Bwana asifiwe sana. Wakati Daudi amemkutana, amepata nafasi ya kumuua Saulo, Roho wa Mungu akamnenea, akamuonya. Na Daudi amekuta nafasi ya kumuua Saulo, akaona Saulo ndiye huyu na ndiye mtu nimetafuta siku nyingi nimuue. Wakati wale askari wameona ndiye huyu Saulo, Daudi akawaambia, msidhubutu kumunguza mpako mafuta wa Mungu. Ni hatari sana kunguza mpako mafuta wa Mungu. Ni hatari, watu wa Mungu. Ni vizuri taifa ielewe haya. Ni hatari kumnenea mtu ambaye amewekwa cheo na amewekwa mahali na Mungu. Kwa kufanya hivyo, unachukua mashtaka ya yule mtu. Manake mtu yeyote ambaye ameitwa huwa ametengwa na huwa ametawazwa na huwa amewekwa hapo na Mungu afanye kazi. Ni sawa, yule mtu anaweza akakosa, yule mtu anaweza kuwa na maudhaifu zake, yule mtu anaweza kuwa anaenda kinyume na Mungu, lakini si kazi ya watu kuhukumu yule mtu. Ni Mungu mwenyewe atakayemhukumu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hukumu ni ya Mungu. Vengeance belongs to God. Manake kuna watu utahukumu uhukumiwe. Si kila mtu unaweza ukabariki. Si kila mtu unaweza ukanenea kwa kinywa chako. Ni hatari sana kutamka maneno fulani kwa watu ambao wametiliwa mafuta. Manake kwa kule kusema, kwa kule kuongea kinyume na yule mtu wa Mungu, unajichukulia laana ya yule mtu. Mtu wa Mungu akiwekwa katika cheo, huwa amewekwa pale atetee watu wa Mungu. Na katika ile anga anakaa, anamenyana na anapigana na wakuu wa anga. Wakati unaenda kupigana na yule mtu, umeingia katika vita zake. Na ukiingia katika vita zake, unaanza kufungulia mianya ya mateso na laana katika kizazi chako. Si mtu aseme amen. Sema Bwana Yesu, kila neno nilitamka kwa mpako mafuta, kwa kujua ama kwa kutojua, Mungu naomba unisamehe. Laana isije juu yangu ama juu ya watoto wako. Sema amen. Tupigie Yesu Kristo makofi mazuri. Wakasema tuachiliwe Baraba. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati wa kusulubisha Yesu ulipofika, manake katika sheria zao walikuwa wametengeneza sheria ya kwamba wakati mtu anasulubishwa, kitu cha kwanza kabla hajasulubishwa achapwe viboko 30, achapwe viboko 40. Namba 40 ni namba ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Wakasema achapwe nini? Viboko 40. Na viboko za Wayahudi hazikuwa ni viboko za kawaida. Pale mwisho ya kile kiboko, kiboko moja ilikuwa mwisho wake iko na tufitu. Ni kama hii kidole. Tuseme hii ndio kiboko, na pale mwisho kiboko imewekwa tuviboko twingine tudogo tudogo. Na zile viboko zinawekwa kitu tunaita huku. Zile huku za kuchukua, unatumianga samaki.
Ndio samaki akule, ndio mshike. Bwana asifiwe sana. Sasa kiboko moja hivi ikiachiliwa, ikigonga, na ulikuwa saa hiyo umetolewa nguo, umebaki na ile ya ndani, kale kandani. Irene, ulikuwa unabaki na kale kanguo kandani, na ulikuwa unachapwa viboko 40 ukiwa uchi. Na kulikuwa na watu spesheli wametengenezwa, kazi yao ni kuchapa watu viboko. Mtu yeyote ameenda kinyume na sheria ya Sisa, viboko 40, alafu anasulubishwa. Mashtaka yake yanawekwa juu ya msalaba. Yesu Kristo akachapwa viboko 39. Kiboko moja inachukuliwa, analia, na ikishika mwili haikuwa inatoka bila nyama. Ikishika mwili ilikuwa inatoka na nyama. Kwa hivyo alikuwa anafuruta, anachapa ya pili, anafuruta mpaka zimefika viboko 39. Hawakumchapa viboko 40. Kulikuwa na sababu. Bwana asifiwe sana. Ikabaki ngapi? Moja. Kama Yesu ni kuteseka, aliteseka. Na wakati ile kiboko imeshika mwili, ikitoka, kitu ambacho kinatoka kwa ule mwili ni damu. Kwa hivyo damu ya mtu ilikuwa inamwagika kwa wingi. Yule mtu damu yake ilikuwa inamwagika kwa wingi sana. Na ndio pale tufikie mahali tuelewe hivi, damu ya Yesu ilikuwa ni tofauti na ya waizi. Kumbuka Yesu Kristo, mashtaka yaliyompata yalikuwa yamepata watu wengine wawili. Kwa hivyo wakati Yesu anasulubishwa, pande hii kulikuwa na mwizi na pande ile kulikuwa na mwizi. Wao Wayahudi waliona ni kitu cha kawaida, lakini kile kitu kilikuwa kinaashiria kitu fulani. Namba 1, wale watu watatu walikuwa wanaashiria utatu wa kiungu. God the Father, the Son and the Holy Spirit. Kama unakumbuka mahali pale, waizi wale wawili, mmoja alimdharau Yesu na mwingine akamwambia Yesu, utakapofika mbinguni unikumbuke. Yule mwingine akamdharau, kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujitoe hapa, si ujiokoe na utuokoe sisi. Yule akamuuliza, wewe huoni ya kwamba mtu huyu amehukumiwa pasipo hatia, lakini sisi ni wauaji, sisi tuko na hatia, ni kwa nini unajaribu kufanya vile? Kama umeangalia vizuri, yule mwizi mmoja pale pale hukumu ikaja juu yake. Kunguru wakaja wakatoa macho yake. Kunguru wakaja wakatoa macho yake. Ikatimia neno la Mungu ambayo limeandikwa kwenye kitabu cha Proverbs chapter 30, ambayo inasema ya kwamba macho yatakao mdharau baba na mama, kunguru wa bondeni watatumwa watayang'oa. Yule mwizi macho yake yakang'olewa. Kwa sababu gani? Amehukumu, amechekelea, amedunisha Bwana wa mabwana. Inamaanisha nini? Jihadhari sana unapodharau watu, hata kama mko darasa moja, chunga sana unapodharau watu. Yule mwizi aliona ya kwamba Yesu ni mwizi kama yeye, akamdharau Yesu, kumbe ajui anadharau Mungu. Na kwa sababu huwezi ukadharau Mungu ukaenda bila mashtaka, kunguru wakatokezea from nowhere, wakang'oa macho yake, wakang'oa macho yake akiwa tu pale kwa msalaba, na saa hiyo ako hai. Tunaona yule mwizi mwingine, Yesu akimwambia leo hii tutakuwa na wewe paradiso. Hii inamaanisha nini?
Wapendwa, kuna mahali tunaenda, kuna paradiso. Usidanganywe na mtu akwambia kwamba ati mbinguni kumejaa. Yesu akamgeukia yule mwizi akamwambia, leo hii tutakuwa pamoja na wewe paradiso. Nataka nikwambie kuna paradiso. Mheshimu Yesu, mwabudu Yesu, mtukuze Yesu, kaa na Yesu, na hivi karibuni tunaenda paradiso. Kuna fundisho pale ambayo inaletwa na wale waizi wawili. Mwizi huyu ambaye amehukumiwa, tunaona kwenye kile kitabu cha Yohana 3:17 Biblia ikisema ya kwamba asiyeamini amekwisha hukumiwa, aliyeamini ametoka kwa hukumu na akaingia uzimani. Ikiwa unaamini Yesu, hakuna hukumu. Ikiwa umeamini Yesu, hujaamini Yesu, tayari una hukumu. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Fundisho lingine liko hapa. Wale waizi wawili ni ishara ya kuonyesha tuko na watu wawili kanisani. Kanisa la Yesu iko na watu wawili. Kanisa la Yesu, maana katika mahali pale wamesulubishwa palikuwa panaitwa Golgotha, a place of skulls. Ni mahali palikuwa na mauti, ni mahali watu walikuwa wanauawa na wanachinjwa. Vuvu vya kichwa zilikuwa ni nyingi zile pale. It's a place of skulls. Kingalia, kingalia. Hapo mahali kulikuwa na vingalia mingi sana. Bwana asifiwe sana. Wale waizi wawili ni ishara ya kwamba kanisa la Yesu iko na watu wawili. Manake tunaona Yesu ako pale, mtu mmoja ameokoka, lakini mwingine hajaokoka. Na hiyo ndio kanisa la Yesu. Ndani ya kanisa la Yesu kuna watu wawili, mmoja ameokoka, mwingine hajaokoka. Na yule hajaokoka ako na kelele sana. Sijui kama mnanipata. Yule mtu hajaokoka ako na mdomo mingi. Yeye ndiye anaangalia wale watu, kazi yake ni kuhukumu. Ukitaka kujua mtu hajaokoka kanisani, tabia yake ni kuhukumu watu wale wengine, fulani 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 fulani. Maana yule mwizi anamdharau Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujiokoe na utuokoe sisi. Lakini yule mwingine ambaye ameokoka, amenyenyekea, anamwambia wewe Yesu, utakapofika mbinguni unikumbuke. Wewe Yesu, utakapofika mbinguni unikumbuke. Kanisa la Yesu iko na watu wawili. Mmoja ako kanisani anataka miujiza ya Yesu. Huyu mwizi anamwambia Yesu, si unitendee muujiza, si unitendee muujiza wa kuokoka, si ujiokoe na uniokoe mimi. Lakini yule mwingine ana haja na miujiza, maana ako karibu na Yesu. Anamwambia, maana wewe ni Yesu na ninajua umenaokoa, ukifika tu mbinguni nikumbuke. Moyo wake umenyenyekea, moyo wake umevunjika. Lakini tunaona huyu mwingine ndugu ambaye hajaokoka, kelele. Wale watu hawajaokoka kanisani wanakona kelele nyingi sana, ndio wanauliza pesa zimeenda wapi, ndio wanaandamana kwa barabara wakisema pastor must go, ndio wanasema kanisa hili lifungwe. Wanasema wako na Yesu lakini hawapendi Yesu, wanapenda miujiza ya Yesu. Wako na Yesu, wanapenda Yesu, wanapenda miujiza ya Yesu, lakini hawataki Yesu. Lakini wale wameokoka wako pale wametulia, wako pale wanaendelea kumsifu Mungu. Hawataki kujua Yesu amesema nini, lakini wako pale wanajua Yesu ana mpango mzuri na maisha yao. Wale watu wameokoka hawataki comments, hawataki mtu wa comment kwao, hawataki pastor awaambie mmefanya vizuri. Wako pale wafanye kazi. They are ready to work. They are ready to work.
Lakini wale hawajaokoka, kelele mingi. Mpendwa, tunaenda paradiso. Kaa vizuri na Yesu. Bwana asifiwe sana. Number 3, wale watu wawili. Nimesema wale watu wanaonyesha kanisa la Yesu, kuna watu wameokoka na kuna watu hawajaokoka. Na wale watu hawajaokoka, Yesu Kristo anataka nasi tuwaendee kwa upole, tuwahubirie, tuwatangazie habari za mbingu, tuwaambie kuna paradiso, kuna hukumu, tuokoke, twende mbinguni. Sisi tusiwahukumu, tuwasaidie waokoke. Bwana asifiwe sana. Katika ile jambo, wakati mashtaka ya Yesu yaliwekwa juu ya msalaba, wakati mashtaka ya Yesu yamewekwa juu ya msalaba, yale mashtaka, kuna kitu nimeangalia pale nikajifundisha. Unajua, kwa Kizungu, kwa lugha ya Kimombo na kwa lugha ya kisheria zinaitangwa allegations. Na kutokana na allegation ndio pale tunapata kitu inaitangwa charge. Wakati judge amekuhukumu, judge anasikia allegation, anasikia ule uvumi, na ule uvumi ukithibitishwa, anaandika charge. Sasa ile charge ndiye anakusomea. Bwana asifiwe sana. Sasa mashtaka ya Yesu yalikuwa ndiyo haya: Jesus the King of Jews. Jesus the King of Jews. Lakini kuna kitu nimefunuliwa na Roho wa Mungu. Mashtaka yao hawakujua ya kwamba ni ya ukweli. Jesus was the King of Kings. Na ujumbe wa Yesu ukisoma Matthew 10:7, alipowaita wanafunzi wake aliwapatia kazi, akawaambia mtakapokwenda muende mkitangaza ya kwamba the kingdom of heaven has come. Muende mkisema ufalme wa mbingu ushafika. Hallelujah. Ni kumaanisha nini? Kanisa, we have a kingdom. We have a kingdom. Enduring kingdom. And in that kingdom, we have a king who is Jesus, King of Kings. Soon, the King of Kings is coming. Soon, Jesus, the King of Kings, is coming. Hivi karibuni, Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, anaenda kuja. Na pale pale ndipo tunasoma kwenye kile kitabu cha Warumi 10:8 na 9. Tunaona Paulo akienda kwa kanisa ya Warumi akawaambia, mpaka nyinyi Warumi muelewe, huyu Yesu mliyemkataa na mkamsulubisha amekwisha kuwa Bwana. Na kwa sababu amekwisha kuwa Bwana, mnachohitajika ni kuamini kwa mioyo yenu, na mkisha kuamini kwa mioyo yenu, mukiri kwa vinywa vyenu, na mkisha kiri kwa vinywa vyenu mtaokolewa. Bwana asifiwe sana. Akawaambia mkikiri kwa vinywa vyenu mtaokolewa. Matendo ya Mitume 3:6. Tunaona Petro akikutana na yule kiwete, akataja Yesu kama Bwana, akamwambia sina pesa, sina dhahabu, lakini ndani ya ufalme kuna uponyaji na nitakupatia kilichoko ndani ya ufalme. Akamwambia kwa jina la Yesu Kristo, simama na uende. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Mathayo 10:7 unaona Yesu Kristo akiwaambia mitume, mnapokwenda Mponye wagonjwa, mfufue na wafu. Kwa sababu gani? Ndani ya ufalme kuna uponyaji, ndani ya ufalme kuna uzima, ndani ya ufalme kuna kila kitu. Church, we have a kingdom which is sufficient, and in that kingdom we have a king who is Jesus, King of Kings. Paulo akawaambia Waroma, mtakapotaja Yesu Kristo kama Bwana wa mabwana, mabwana wote watainama, maana ameinuliwa sana. Akawaambia watu siku moja, wakati mwana wa Adamu atakapoinuliwa, atavuta watu waje kwake. Hallelujah. Jesus Christ has power to draw people to the kingdom. Jesus has power to heal his people. Jesus has power to save his people. Jesus is not dead. Jesus has resurrected. He is living. He is at the right hand of the Father praying for the church. You are the church. I am the church. Jesus is praying for us. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tunaona Petro akisema jambo la muhimu sana kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12. Anasema salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven or in earth which is given for men to be saved but the name of Jesus. Wakati Yesu Kristo ameshinda mateso haya, madharau haya na vitu hizi zote, tunaona Yesu Kristo akifa. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu kulingana na sheria ya Wayahudi, siku ya saba ndio ilikuwa siku ya Sabato. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo alipokufa, Biblia inasema ya kwamba wakasema, kabla hawajakufa, wakasema wacha tufunje miguu yao, wacha tugonge miguu yao, tufanye nini? Tuifunje ili wafe haraka, maana kesho ni siku ya Sabato. Walipoenda kwa Yesu, wakaanza na yule mwizi, wakamgonga, wakafunja miguu. Unajua Warumi ni wasomi. Unapofunja miguu hapa, ukifunja miguu hapa, miguu ya mtu ikifunjwa hapa, hawezi akachukua masaa 6 kama hajakufa. Kwa hivyo walikuwa wanajua tukifunja miguu ya hawa watu watakufa haraka na tutawatoa tuende tuwazike. Maana ilikuwa ni najis kuzika siku ya Sabato, na hiyo miili haikustahili ikae hapo kaburini, hapo kwa msalaba mpaka kesho yake. Kwa hivyo wakaenda wakafunja. Walipofika kwa mwili wa Yesu, wakakuta Yesu Kristo ashakufa. Na badala wafunje miguu ya Yesu, wakachukua mkuki. Na kama unakumbuka, kabla Yesu Kristo hajafikia pale, tunaona akilia Eloi, Eloi, lama sabakthani. Akaita Mungu, akamwambia Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ukisoma Biblia yako vizuri, Biblia haisemi Yesu alikufa. Alipolia Eloi, Eloi, mmoja wa askari akaenda akachukua kitu ambacho kilikuwa ni kikali sana, siki, akaiweka kwa sifongo ile tunaitanga sponge, akaweka ndani, akaenda akamnyweshea, maana alikuwa anasikia kiu, akamnyweshea. Bwana asifiwe sana. Na pale pale Yesu akapeana roho yake kwa Baba. Biblia imeandikwa hivyo, akapeana roho yake kwa Baba. Yesu Kristo akufa, alipeana roho yake. Siku moja alisema, nina uwezo wa kuchukua Na kupeana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo walipofika kwake wakakuta ameshakufa, wakasema basi hatutavunja miguu. Wakachukua nyundo, wakachukua mkuki, wakadunga hapa ubavuni wake, ndio wathibitishe kama amefanya nini, amekufa. Ndio wathibitishe amefanya nini, amekufa. Walipodunga kukatoka vitu mbili, maji na damu. Wakati mtu amekufa, maji ya mwili na damu zinajitenganisha, pakatoka damu na maji. Na ndo pale, kama mnakumbuka, wakati wa Pasaka walipokuwa wameketi mezani, aliwaambia mitume wake walipokuwa wanakula Pasaka, sitakula na nyinyi tena hii Pasaka mpaka tutakapokutana kule mbinguni. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa anawapatia mkate, akawaambia huu ni mwili wangu. Akawapea kikombe, akawaambia hii ni damu yangu ambayo itamwangika kwa ondoleo ya dhambi. Bwana Yesu na asifiwe. Mambo haya wapendwa, tunapoyasikia yanatufundisha nini? Yanatufundisha ya kwamba ikiwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, tuache dhambi. Ikiwa Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya uovu, tuache uovu. Kanisa, tuishi maisha matakatifu, tumukimbilie Yesu Kristo ambaye alikufa na sasa alipaa mbinguni, anaishi mkono wa kuume akituombea. Haleluya! Yesu Kristo ni Bwana. Alipokufa alifanyika mfalme wa wafalme, anatawala mbinguni na duniani. Sasa Yesu Kristo ni Roho. Hatuna haja sasa ya kubeba misalaba, hatuna haja, hatuna haja ya kuinamia sanamu. Hayuko tena kaburini, ako mbinguni, ashafanyika roho. Yesu si mwanadamu tena, Yesu ni Mungu, Yesu ni roho. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema damu yake ni mbichi, iko tayari kutakasa, iko tayari kuondoa dhambi kwa wote wanaomuendea pale pale alipo katika mbingu. Wowote anayemwendea ana uwezo wa kumsamea na kumsafisha, maana yeye ni Bwana wa mabwana. Tunapotaja jina la Yesu, mapepo yanaondoka. Kwa sababu gani? Hayuko kaburini, anaishi milele. Hayuko kaburini, anaishi milele. Mtu yeyote akimwendea ataokoka. Biblia inasema utakiri kwa kinywa chako, utaamini kwa moyo wako na utaokoka. Una fursa ya kuokoka. Sema amen. Sema tuko na mfalme wa wafalme. Serikali za dunia zitakwisha. Yes, mfumo wa vyama vya siasa utapita, lakini nataka uelewe, mfumo ukiisha, wafalme wakiisha, Yesu Kristo atabaki kuwa Bwana wa mabwana. Wafalme wote wa dunia, kuna siku inakuja mtapiga magoti mbele za Yesu Kristo. Nataka niseme nyinyi mnaopinga na kusema Yesu si Mungu, siku moja Biblia inasema kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Ninakuombea mpendwa, kabla haujakiri na utupe jehanamu, kiri leo ndiye uokoke, ndio tukienda kule mbele kwa mashtaka uhesabiwe haki bure kwa sababu ya damu ya Yesu. Unajua sasa hili jambo linatufikisha wapi? Hili jambo linatufikisha mahali pale kwenye kile kipengele cha Wakorintho Wa Pili 5:17. Nataka tusome ile andiko ndio tuweze kumalizia pale. Wakorintho wa Pili 5:17. Wakorintho wa Pili 5:17 inasema nini? Samahani, si Wakorintho wa Pili, ni Wakorintho wa Kwanza. Wakorintho wa Kwanza. Sikia vile neno ya Mungu inasema 5:17. Biblia inasema hivi, haleluya, haleluya, haleluya. 5:17. Uko pale. Neno la Bwana inasema hivi. Wakorintho wa saba, Wakorintho wa Kwanza 5:17. Basi ni ya pili, ni Wakorintho wa Pili, yeye wa Pili 5:17. Samahani kwa hilo. Bwana asifiwe sana. 5:17 Biblia inasema 5:17 inasema hivi, therefore, hallelujah, sema therefore. Biblia inasema therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone, the new is here. Hallelujah. Ukiingia ndani ya Yesu, ukiamini Yesu, mambo yote ya kale yanapita, laana zinapita, uchawi unapita, mashtaka yanaondolewa, unaingia katika haki ya Mungu. Sema amen. Bwana akubariki. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo.